Iyo, karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa kama ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, tukiwa tunachia kazi kali kama hizi, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzisoma. Hivyo yani, sasa inasemekana kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa ni msanii ambaye anaweza sana kujibrandi, vile vile ni mtu ambaye anaweza sana ushindani, na ikasemekana kwamba ndo vitu ambavyo vimemfanya Diamond Platnumz afike mpaka hapo alipo. Lakini wataalamu wa ushindani wanasema mshindani mzuri ni yule mtu ambaye akishindana hatakiwi kuingilia kwenye njia ya mwenzake. Yaani natakiwa umwache mwenzako katika njia yake na wewe ingia katika njia yako, alafu mwanze kushindana muone kwamba ni nani atafika mapema kule ambako mnakuwa mnashindania kwenda. Kwa hiyo imesemekana tabia ya Diamond kuwa mshindani ndio tabia ambayo imemfanya mpaka sasa hivi tunamuona anafanya mambo makubwa, na ndio tabia ambayo imemfanya afike pale tunapomuona. Mfano Diamond tulimuona akiwa na rafiki wa Alikiba, akiwa na rafiki wa Ommy Dimpoz, akiwa na rafiki wa Shetta, akiwa na rafiki wa Nay wa Mitego, lakini mwisho wa siku hao watu wote tumeona wakikaa mbali na Diamond, na tabia ambayo imetajwa kumvunja Diamond, kuvunja urafiki wa Diamond na hawa watu ni ushindani. Yani amekuwa akionekana ni mtu ambaye anafanya mambo makubwa kuweza ku overtake, na inaonekana kabisa ndo anakaa mbele yao. Kwa hiyo inaleta chuki na nini na wivu and all that, na inamfanya anatofautiana na watu wengi. Sasa kitu ambacho inasemekana kwamba Harmonize ameweza kukirithi kutoka kwa baba yake wa muziki ambaye ni Diamond Platnumz. Kama tunavyofahamu kwamba Diamond alimchukua Harmonize toka mwaka 2015 akamweka chini ya lebo yake. Kwa hiyo Harmonize inasemekana ameweza kurithi kitu ambacho kinaitwa ushindani, sio ushindani tu bali ameweza kukopi na kitu kinaitwa branding. Yani Harmonize ukiongelea kwa sasa, Harmonize ndo msanii ambaye anaongoza kwa kujibrand. Mfano tumeona baada ya kuondoka katika lebo ya WCB aliachia wimbo wa Uno. Wimbo ulikuwa ni mkali, ulikuwa na level za kuweza kujiuza, lakini the way alivyo brand ile ngoma ya Uno ndo kitu ambacho kimefanya ngoma izidi kuhit zaidi, kwa sababu aliprint t-shirt ambazo zina chata ya Uno, aliprint kofia ambazo zina chata ya Uno, aliprint vikombe ambavyo vina chata ya Uno and all that, yani mastika kibao yenye chata ya Uno, na akaifanya ngoma iweze kuwa kubwa. Hizo zote zinaitwa ni njia za branding ambazo inasemekana Harmonize ameweza kuzichota kutoka kwa Diamond Platnumz. Kitu kingine tunamuona Harmonize sasa hivi anatembea na mabodyguard. Mabodyguard wa Tanzania wengi waliweza kwenda mbali na kusema hatudhani kama Diamond, kama I mean Harmonize ana sifa za kutembea na wale mabodyguard ambao wamekuwa akitembea nao, lakini wataalamu wa branding wanakwambia ile ni njia mojawapo ya kujibrand na kujiweka katika level ambayo ni nzuri kabisa. Wasanii wengi wa muziki wa Bongo Flava wamekuwa wakishindwa kitu kujibrandi, na unaweza ukakuta wasanii wana vipaji vizuri, wanaweza kuimba vizuri, lakini wameshindwa kutengeneza brand zao zikawa kubwa, na imekuwa ni kitu ambacho kinawashusha. Sasa ukitaka kuona kwamba Harmonize iwezekana ndo msanii wa kwanza kwa sasa Tanzania ambaye anatengeneza brand yake iwe kubwa, anatumia nguvu nyingi na pia ni mshindani kutokana na wale watu ambao wamekuwa wakishindana nao katika game ya muziki wa Bongo Flava. Hapo tunavyowataja watu ambao Harmonize anashindana nao automatically ni wale wasanii wakubwa Tanzania kama unavyowajua. Ukitaka kukubali kwamba Harmonize anajua kujibrandi, tembelea katika account yake ya Instagram, utaona tangazo ambalo amelitengeneza kwa ajili ya show yake ya Shinyanga ambayo itafanyika siku ya leo. Alafu kisha licheki lile tangazo, utaweza kuniambia kweli jamaa anaweza sana kujibrandi au hawezi. Na ikumbuke kabisa kwamba siku ya leo Harmonize atakuwa akifanya show yake katika mji wa Shinyanga, ambapo atafanyia katika uwanja wa Kambarage, na sehemu ambapo tiketi zinapatikana tayari kashapataja. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania wengi twende tumpe support and all that, na tuwe na tabia ya kusupport wanamuziki wetu bila kujali timu and all that, tuwe na tabia ya kusupport kitu kizuri. Mimi najua na maoni yako, tunaekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakala.